Ndugu mtazamaji, ni kipindi cha mapumziko na wameelekea half time kwa namna moja ama nyingine, Yanga ikiwa inaongoza goli 2-0, magoli hayo yakifungwa na Prince Dube pamoja na Pacome Zouzoua kipindi cha kwanza. Tupate mahojiano mafupi hapa na shabiki pembeni yetu au mdau wa soka aweze kutuambia mchezo huu anaonaje, na vile vile aweze kutuambia kwa upande wake katika timu ya Azam kitu gani iongeze ama iweze kurudi mchezoni kwa namna moja ama nyingine, na Yanga wafanye nini ili kuweza kubaki na ushindi mkononi mwao, hatimaye waweze kuondoka na pointi 3. Mambo vipi bwana?
Popo bro, inakuwaje?
Fresh. Kama jina unaitwa nani?
Jina naitwa Modest Masawe.
Modest Masawe.
Ndio.
Sasa Modest Masawe, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi mnyama.
Wewe mnyama, lakini leo upo katika kambi ya Azam na Yanga hapa kutazama.
Ndio.
Wewe ni upande gani? Inawezekana
Mimi nashabikia ndugu zangu wajomba zangu Azam.
Azam mpaka sasa hivi wamedundwa wajomba goli 2. Unazungumziaje?
Mimi na watu wa Azam pale wajipange upande wa kulia huku upande wa kushoto wanakocheza Diaby, wakimbadilisha pale tutapata matokeo. Alafu kuna wewe mchezaji anaitwa Zidane yule. Yule pale akiingia na uhakika kabisa pale mbele Azam wataongeza spidi na striker watakuwa pale watapata mipira, basi watascore na uhakika kwamba mechi zao kwenda suluhu hapo.
Lakini ukiwatazama wajomba midfielder zao zinacheza chini sana, hazipo katika nafasi ya kuonekana kama zinataka kushambulia. Unadhani hilo tatizo linasababishwa na nini?
Tatizo kwa upande wa Faisal anacheza chini ya kiwango sana. Hatujamzoea Faisal kucheza katika staili kama hiyo kabisa. Yaani Faisal japokuwa kuna Akamiko pale katikati, lakini anazidiwa, alihitaji apate backup kutoka kwa Faisal Salum. Lakini Faisal Salum anasogea sana mbele zaidi kwa kuja kumsaidia Akamiko pale. Kwa hiyo kwa upande wa Azam ambaye sana sana ni nani huyu Idinado. Ndio kidogo anaonyesha action kwamba ni mtu ambaye anaenda mbele anapambana, lakini support anapata ndogo sana kwa upande wa Azam pale mbele. Hawampi backup mwenzao. Yeah.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana.